Kasaco TV, we make it happen.
Tena Lucas nipo na mashabiki wa Barcelona. Bana, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Okay, mambo mengine yakoje yani na vipi kuhusiana na mtanange wenu wa siku ya leo?
Tananga siku ya leo mimi nafurahi sana, piga hiyo timu sana kabisa, afu nafurahi sana ndio mimi nitakuwa na furaha.
Okay, lakini waliniambia kuwa nyie waga siku zote mkikutana ni kupigwa tu. Sasa leo mmejipangaje?
Maki leo tunajipanga fresh kabisa. Leo maki tunawapiga bila papara.
Ila ni kweli kabisa wao wanawapiga?
Hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Ndio.
Mbona waliniambia kuwa wao wanawapiga kabisa, ni mkikutana sijui mechi ya kwanza mlivyochezaga nyie wote sawa? Yaani mlivyo mechi hiyo huo mtanange wa siku hiyo yani waliwapiga 4-0, si kweli?
Hapo sio kweli, wanadanganya kabisa.
Kwa hiyo rekodi ni ya uongo.
Hiyo ni ya uongo na hawajawahi kutupiga.
Hawajawahi kuwapiga.
Hapana kabisa.
Ila nyie mshawahi kuwapiga.
Sisi maki sisi tunawazidi rekodi moja.
Rekodi moja yeye ilikuwaje kuwaje yani?
Maki tulicheza nao, tulikuwa tunacheza nao kama 8 kule. Tuliwapiga kama 2-0.
2-0.
Ndio.
Okay bro, vipi kuhusiana na wewe labda kwa mtanange wa siku ya leo, nyinyi kama mashabiki mmejipangaje kwa kushabikia pia na wachezaji wenu wamejipangaje?
Yaani tu tuseme kifupi ya kwamba leo tunachukua tu ni ushindi tu. Yeah. Kwa sababu ambao tumejipanga vizuri sana, kamati imejipanga vizuri sana. Yeah.
Kwa wewe pia ni mwanakamati au ni shabiki tu?
Amna, mimi ni shabiki. Yeah, shabiki tena kwa sababu mimi na tena naona wapikia sana tu. Maana mara ya kwanza nilikuwa mchezaji, sasa mara ya pili mimi ni shakuwa sana shabiki sasa. Maana vya mpira vimenishinda.
Kwa nini vilikushinda?
Yeah, nimeona kipaji sina tu kifupi yani.
Kipaji hauna ila ulipenda uchezaji wa mtu ndio ukaamua ufanye au vipi? Yaani ulisukumwa au
Yaani cha kwanza nililazimisha tu kifupi yani, nililazimishwa tu yani.
ulazimishwa na mtu?
Amna, mimi mwenyewe. Na nikaona kipaji sina, nikaviacha. Nikabaki kwa shabiki.
Ukaviacha. Okay, labda kwa nyinyi mashabiki mnapataga advantage gani kwa kushabikia watu?
Ya cha kwanza tunakuwa tukifunga na tunakuwa tunapewa kidogo ya hela ili tukanunue sabuni. Ya ndio hivyo.
Kwa mnapeleka kidogo ya hela mkifunga nyinyi mashabiki tu au timu nzima kabisa, yani hapa yani tuseme mtaa mzima?
Sasa tuseme cha kwanza tu ni wanaangalia wale mashabiki sugu. Ya maana mimi ni shabiki sugu. Sasa aweza kapatia mtaa mzima kuliko shabiki sugu ndo na uchungu wa timu yake.
Okay, lakini pia waliniambia kwa washawahi kuwa na rekodi ya kuwafunga magoli 4 kwa mkuponi, kweli?
Yaani tuseme cha kwanza, unajua shabiki, ni tetezi za shabiki tu hizo. Lakini huu ushindi hawaja kuwepo nao kabisa hata kidogo.
Okay, labda mara ya kwanza nyinyi watu wa Barcelona kuwafunga RS Poro ilikuwa ni lini?
Yaani hapo siwezi kufahamu, maana tuseme tulichezaga nao sijui kama ilikuwa kama mwaka 2000 kama 20 na ngapi hivi. Nilikuwa sipo kambini kabisa. Siwezi kudanganya hapo.
Ulikuwa upo. Ila hukusikia tetesi zozote zile?
Nilikuwa sipo. Mimi nisikia tetesa kwamba tuliwafunga. Jamani, nilipigiwa simu na mdogo wangu nikaulizia matokeo vipi huko, akasema eti tumewafunga. Yeah.
Okay, ila kuna msemaji wa timu ya LS Poro alisema kuwa yeye anajiamini pamoja na timu yake na nyie kwenu, yani wao sawa kukutana na nyie kila siku, yani nyie ni chai. Sawa, sasa hilo neno la nyie ni chai, nyie mnakuwa mnalichukuliaje?
Sio chai. Hapo anadanganya kabisa.
Okay, Barcelona, labda Messi ni nani kwenye timu yenu?
Messi ni Musa. Musa ndo Messi kabisa kwenye timu la Barcelona.
Kwa hiyo ndo anaijua sana, anajua kuendesha sana hiyo Barcelona yenu.
Anaijua tena sana tena vizuri.
Okay, labda hilo jina la Barcelona lilitokana na nini kwa nyie mashabiki?
Kwa sema shabiki. Maki hiyo timu maki ilikujaka tu mashabiki, maki hiyo timu ilikujaka kufatana na Marekani. Afu akaweka hapana na sisi hiyo timu ifike mpaka huko itwe Barcelona. Maki ilikuja tu kwa watu tu. Barcelona, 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 sisi tukaona hapana hiyo timu iwe inaitwa tu Barcelona.
Sasa zamani ilikuwa inaitwaje?
Kishoka.
Kishoka. Ikatoka kwa Kishoka mpaka Barcelona.
Barcelona.
Okay, labda ni challenge kidogo nyie mashabiki wa Barcelona. Hivi sadaka yako, unasikia bro, sadaka yako, sawa?
Yeah.
Ingekuwa ndo pesa yako ya bajeti mbinguni. Yaani wewe hapo ungeishia kuomba omba au ungekuwa tajiri tu miaka yote?
Ningekuwa tu tajiri.
Ungekuwa tajiri.
Ndio.
Kwa unajiamini hivi kila Jumapili uko unatoa shilingi ngapi?
Kila Jumapili mimi natoaka 10,000 tu.
10,000 tu.
Tu.
Labda kwako wewe.
Yeah, mimi siwezi kudanganya, ni 5,000 tu yani.
5,000 tu.
Yeah, siwezi.
Sasa mbinguni utakuwa nani? Kama unavyohisi wewe.
Na mimi
Bajeti yako ya mbinguni utaishia kwa omba omba au utakuwa nani?
Utakuwa kabisa tajiri kabisa, tajiri wa kutupa huko.
Yaani mimi siwezi nikafahamu. Yaani nikishafariki ndio hivyo tu basi, yani siwezi nikafahamu.
Ukishafariki ndio hivyo.
Yaani siwezi kabisa nikafahamu. Maana kuna vitu vingine huko.
Okay, neno moja kwa wachezaji wenu wa Barcelona.
Cha kwanza napenda tu niombe Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, napenda washinde ili na mimi shabiki sugu niwe na furaha ya so ndo ningewaombea tu hicho.
Okay bro, neno moja kwa mchezaji ambaye unampenda kwa timu yako.
Maki namshukuru dogo tu Messi afunge tu goli afu na mimi nitakuwa na furaha sana.
Utakuwa na furaha sana.
Ndio.
Neno moja pia kwa wanakasaco TV ambao wanakutazama kwa wakati huu.
Tunawashukuru sana tu. Tuwe pamoja hapa Barcelona.
Okay. Waambie wale ambao hawajawahi kusubscribe channel yetu wa subscribe please na kucomment na kulike.
Ya ambacho napenda kuambia mashabiki wa Kasaco TV pamoja na mashabiki wa Barcelona, mjaribu kufuatilia channel ya Kasaco TV, wajaribu kusubscribe channel ya na comment.
Okay, asante sana. Mimi hapa ni Walker Style, nilikuwa na mashabiki wa Barcelona, pia alipo nyuma ya kamera ni Sale Mwamba.
Kasaco TV, we make it happen.